Kikubwa zaidi namshukuru kwanza Mheshimiwa Dr.
Ehe.
Abasi ambaye ndio mwenyeji wangu, ndio amenileta hapa na nimekuja kufanya kazi ya serikali.
Sawa sawa.
Kwa maana nipo kama hapa kuja kushangilia mpira, kuangalia burudani, lakini sina timu iliyonileta hapa, bali serikali ndio iliyonileta hapa.
Ni serikali ndio imekuleta.
Yeah.
Na hiyo hiyo serikali ndio tumeona umefanya vibe ya kuingiza madarakani.
Sasa
Ile mbio zako za kufanya show sehemu mbalimbali ndio imesababisha kwamba leo hii tunaona matunda yale ambayo amefanya. Hebu nipe siri ya kile ambacho kimetokea.
kwanza kikubwa kabisa mimi napenda tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kusema kweli kitu ambacho kimetokea mpaka nimepata bahati ya kumchezesha rais muziki ambao unaonekana wa kiuni kutoka mtaani, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuinuka na kufurahia muziki wetu. Kwa maana hiyo kwangu mimi naiona kampeni ya kipindi hichi imekuwa ni kipindi cha mafanikio kwangu. Umeona, bali nimepata chance nyingi na nimepata connection ya watu wengi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kitu ambacho
Mtoto wetu yuko wapi leo? Leo nakuona uko mwenyewe, mtoto yuko wapi?
kama unavyoelewa, unajua hizi mechi kama hizi zinakuwa na mtafaruku mkubwa sana. Kwa maana hiyo kuna uzuri na kuna sio vizuri kama una ulinzi, kama una nafasi nzuri ya kuja na dogo kama hivi kwenye masuala kama haya. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu yupo salama, kikubwa pumzi tu.
Hebu nitabirie sasa dakika 90. Tabiri, yani whatever. Inaweza ikawa ukasema kile ambacho kitatokea.
Kusema kweli kutabiri siwezi. Lakini kwenye mpira dakika 3 au dakika 2 au dakika 1 ni nyingi sana.
Sure.
Kwa maana chochote kinaweza kutokea.
Sasa.
Umeona saizi Yanga anaongoza, kwa maana hiyo kipindi cha pili tuangalie Simba wamekuja vipi. Chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo tu kikubwa kuangalia mchezo mzuri na kuwaombea mashabiki waliofika hapa uwanjani wawe wastaarabu, watu wazuri, wenye kupenda burudani, waturudi nyumbani salama usalimini.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa time yako Sholo Mwamba, my man, my nigga. Bwana, next time.
Bwana, basi mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera.
Neno la mwisho.
Ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera. Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika.
Bwana, hii ni Macho TV na kama umetoka kumsikiliza bwana, huyo ni Sholo Mwamba na umemsikia kile ambacho amekisema. Amesema kwamba hawezi kutabiri, lakini mpira ni dakika 90. Tuombe Mungu kile kitakachotokea huenda kitakuwa kile ambacho kimepangwa. Hii ni Macho TV, YouTube Macho Media, Instagram Macho TV 24/7. Bye bye.